Usipompatia baadaye inachapwa kwa glasi. Samahani, njoo ukachukue maji yako mama yangu, sitaki fimbo.
Haya, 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 jazakallah. Hebu mpatie huyu brother. Unajua huyu amekuja na maneno yengine ambayo sijui ametoa wapi. Amesema alisikia kijana hapa, kijana aliwasha moto, katoa aya ndani ya Qur'ani. Allah anasema dini ya haki mbele ya Allah ni Uislamu. So kwa mujibu wa Qur'ani na namna kijana alivyoleta, Uislamu umekuwa dini superior kuliko zingine. Sasa brother hakubaliani na hiyo, si ni kweli?
Ndio.
Hiyo kitu ukasikia huwezi vumilia, maana haiwezekani Uislamu uwe ni superior kuliko Ukristo, si ndio?
Ndio.
Na ndio ukajitokeza mwenyewe mzima mzima kutetea dini yako. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Na sio makosa, maana Biblia inasema nini? Petero wa kwanza 4:16. Sio makosa kutetea dini yako. Petro wa kwanza 4:16. Allah anasema tujadiliane nao bil hikma wal mawaidhatul hasana. Sasa tunaenda pole pole. Teremka chini.
Wakorintho Petro
Petro wa kwanza 4:16. Haya.
ngapi? Bana. Kwanza 16.
Hata Biblia inasema mwanangu, kubali maonyo. Kusoma kwingi kuna choo cha mwili, utashinda kuamka asubuhi. Hatari.
Umesema ngapi mwalimu?
Ndio hiyo Petro wa kwanza ile 16, unaielewa kaka?
Petro wa kwanza 4:16. Na kwa sababu
Darasa yako hii.
Petro wa kwanza inasema hivi, lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya.
Ile 16. Asifanye nini? Mpe. Kumbe Biblia inasema ukiwa Mkristo usione nini?
Haya.
Na nashukuru sana, wewe ni Mkristo mmoja jasiri sana. Hali ya kuwa unajua hapa wengi percentage kubwa ni Waislamu, lakini umejitokeza ukasimama na imani yako. Hongera sana. Lakini sasa kuna kitu Mungu anatuambia. Mungu anasema nini katika Biblia? Mimi nataka mimi na wewe leo, sitaki twende kwa msimamo wa Qur'ani, maana najua Qur'ani hata huiamini, si ndio?
Ni kweli.
Hiyo Qur'ani uamini wewe. So sitaki twende na msimamo wa Qur'ani. Nataka mimi na wewe twende na msimamo wa Biblia, sawa?
Haya.
Isaya 1:18. Pole pole tayari.
Isaya 1:18 inasema hivi, Isaya 1 mstari wake wa 18.
Ndio. Inasema nini? Unajua mimi brother nilikuwa Mkristo kama wewe. So naelewa dhiki yako, ukisikia pale pakiguzwa tu vile unasikia. So sasa naelewa, sitaki usikie vibaya, nataka utoke hapa ukiwa umefurahia. Teremka chini.
Haya, njoo tusemezane, asema Bwana,
Mungu anasema mimi na wewe tusemezane, njooni tusemezane, asema Bwana.
dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
Dhambi zetu kama ni nyekundu sana,
zitakuwa nyeupe kama theluji.
mpe maiki. Kumbe kusemezana mimi na wewe inakuwa ni sababu ya kufutiwa nini?
Kuongea mimi na wewe, hiyo ni sababu ya kufutiwa na
Madhambi. So mimi na wewe tukishauriana maneno ya Mungu ni haki, kwa sababu tukishauriana tunafutiwa madhambi. Sasa mimi nakubali kwamba wewe haukufurahia kusikia Uislamu ni dini superior, lakini ningependa wewe kwa mujibu na msimamo wa Biblia, sio Qur'ani. Kuna mahala popote Biblia inataja Ukristo? Si wewe ni Mkristo?
ndio.
Iko mahala ndani ya Biblia inataja Ukristo ndio Uislamu usiwe superior? Nipate dini ya Ukristo ndani ya Biblia, haki yanga inakuwa Mkristo. Iko mahala?
Haya, kwa vile nimesikia amesoma kutoka hapa mbele huyu mwenzetu amesoma akiwa anataja hiyo jina wa Kristo.
Wakristo ni watu.
Wakristo ni watu, Waislamu ni watu.
Waislamu ni watu. Na mimi hapa sizungumzii Waislamu wala Wakristo, nazungumzia Ukristo na Uislamu, yani dini.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
Maana tukizungumzia Waislamu tutapoteza mada, tukizungumzia Wakristo tutapoteza mada, maana kuna wengine walevi, kuna wengine wazuri. Hivyo wanadamu tuko hivyo, tuna upungufu. Tuwazungumzia dini. Kuna mahala ndani ya Biblia imetajwa Ukristo dini? Hata isisemekane ni ya kweli, itajwe tu ndani ya Biblia. Leo mimi nakuwa Mkristo. Iko.
Haya, unajua hakuna, lakini iko ile jina.
Oh, takbir! Takbir! Sasa kwa nini basi wewe utoke umeghadhibika huko kwa kusikia Uislamu ni dini ya kweli, na hali ya kuwa wewe Ukristo wako kwa Biblia hakuna? Si ametuambia hakuna. Sasa kwa nini usikie vibaya tukisema Uislamu ndiyo kweli? Maana Uislamu sisi tunaupata ndani ya Biblia na Qur'ani. Ushawaiona Uislamu kwa Biblia?
Ndugu yangu kidogo umekuja sana, lakini lazima mimi nikuje sana, hata lazima mimi nikuwe opposition.
Na nasubiri. Haya kuja. Haya kuja, kuja.
Hiyo jina
Kama wewe mtu wa mtego twende.
huyu mwenzetu amesoma hapa, si ndio? Lakini ametaja jina wa Kristo, si ndio?
Wakristo watu.
Nataka nikuulize swali moja nani? Bwana alikufa ama hakukufa?
Nani Bwana? Mpe huyo maiki nijibu. Anauliza Bwana alikufa ama hakukufa? Ingekuwa ni wolia umeuliza hapa, angekuuliza Bwana gani? Kwa sababu mabwana ni wengi. Lakini mimi kwa vile nakuelewa, mimi najua wauliza Yesu. Hawa hawangejua ni Bwana gani, maana yeye ameuliza Bwana alikufa ama hakukufa. Na kuna mabwana wengi wamekufa. Firauni si alikuwa bwana? Yuko wapi? Kafa. Kwa hivyo mabwana ni wengi na mabwana wamekufa. Huyu anauliza Bwana Yesu, Bwana Yesu alikufa ama hakukufa? Qur'ani inasema hivi, msomaji, Al-Karim sura ya 4 aya nambari 157.
Mwalimu, Qur'ani 4:157, kwa jina la Mwenyezi Mungu,
Qur'ani inakanusha. Qur'ani ni kitabu very challenging, a very challenging book. Na ikileta every challenge, ikiweka Qur'ani iko na ushahidi wa kutosha. Wallahi hauwezi kubishana na Qur'ani. Hakuna mtu ambaye anabishana na Qur'ani akaiweza. Allah amesema, ameiteremsha, atailinda. Teremka chini.
na kwa ajili ya kusema kwao,
Allah anasema wakaulihim, kama alivyosema huyu, kwa ajili ya kusema kwao Mayahudi walijigamba mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad alipopewa utume ndani ya mji wa Maka, Mayahudi waliposikia Maka kuna mtume, walikuja wakamwambia, wewe Muhammad, wewe tunakuona sana unajifanya mtume, sisi tutakuua na tukusulubishe kama tulivyoua na tukasulubisha Yesu. Allah anamtuma Jibrili moja kwa moja, malaika Gabrieli anatanda mbingu saba mpaka kwa Muhammad, anaambiwa waambie hao, na kwa ajili ya kusema kwao hao Mayahudi, sisi tumemuoa Masihi Isa mwana wa Mariam mtume wa Mungu. Ehe.
hali hawakumuua
Allah anatumia hekima kubwa sana, anasema wamakataluhu matiamuragire, hawakumuua. Maana mtu ambaye anapelekwa msalabani katika sheria ya Taurati unauliwa kwanza, ukikufa ndio unapelekwa msalabani ukiwa maiti. Hiyo ndio sheria ya Wayahudi katika kuua. Ilikuwa uuliwe alafu pelekwe msalabani ukiwa umekufa. Ndiposa Allah akatangulia na neno wa makataluhu, hawakumuua alafu
wala hawakumsulubu,
wamaswalabuhu, wala hawakumsulubu. Matiamoa bile mudhalafaini, matiamolagile na matiamoa bile mudhalafaini, hawakumuua na hawakumsulubu msalabani. Teremka chini.
bali walibabaishwa mtu mwingine.
Bali waliletewa, sikiliza kitu mpya hujawahi sikia milele. Yule ambaye alienda msalabani ni duplicate, ilikuwa duplicate. Walibabaishiwa mahananĩirio mũndũ ũngĩ makĩmwamba magĩciria nĩ Jesu. Waliletewa mtu mwingine wakasulubisha, wakadhani kwamba ni Yesu, kumbe ile ni duplicate, mfano wa Yesu. Yesu yuko mtaani tu anapiga raundi zake. Teremka chini.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa
Hiyo
la kusema kauawa.
Unaona hii kesi ya Yesu atikafa ikipelekwa huko ICC, Bensouda mwenyewe hawezi kubali kuchukua hiyo kesi. Wale majaji wa ICC hawawezi kubali, wanajua hiyo kesi haifai, labda itatupuliwa mbali kwa kukosa ushahidi. Matie naoma hawana uhakika ya kwamba kweli walimuua Yesu. Teremka chini.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu,
Ndio hawa jamaa wanadhania tu, na ndiposa leo unakuta wanatutolea picha ama misalaba inashongwa, Yesu amesulubiwa namna hii. Sijui kama mshaona hiyo. Wengi hapa hafikiri mmeenda shule hata hizi za kina Father John. Si Father John nadhani ako na shule hapa, ila nilimuona Wajir ako nayo Wajir, Father John ako na nyingine Marsabit. Ukiangalia tunaonyeshwa Yesu alisulubiwa namna hii. Kuna msalaba ingine unaona Yesu alisulubiwa namna hii. Sasa sisi tunajiuliza, hata kabla ya kuingia maandiko, alisulubiwa hivi ama alisulubiwa hivi? Hiyo tayari ni shaka, hawana uhakika. Maliza andiko.
na kwa yakini hawakumuua,
Na kwa yakini mpe. Qur'ani inasema wamakataluhu yakina, kwa yakini Yesu hakufa, yuko hai. Aliyeuliwa ni mfano wa Yesu, sio Yesu. Wasemaje kaka?
Haya, kwa upande wangu kama Mkristo lazima najua nijitetee. Lazima niwe opposition. Nikiwa opposition hakuna shida.
Twende tinga.
Nataka nikuambie hivi mwenzangu. Wacha kusema ya kwamba umesema Yesu hakusulubishwa wala hakukufa.
Ndio.
Wewe ulijuaje kama ile ni mfano wameweka huko?
Turudi nyuma kidogo ya hii mixer. Turudi nyuma, nyuma, nyuma. Turudi nyuma ya hiyo waya. Turudi nyuma, tukirudi nyuma kiwanja inapanuka. Aha.
Nataka nikuulize swali. Wewe ulijuaje kama si Mungu alisulubishwa ni mfano mwingine ama ni mjongo ulisulubishwa na kuwekwa pale?
Nilijua na Biblia, mpe huyo maiki. 3:13 kitabu cha Yohana. Qur'ani imesema, na Qur'ani ikisema haina shaka. Qur'ani ilisema aliyesulubiwa ni mwingine. So ilibidi tufanye utafiti, tuangalie hii Qur'ani imekuja kukoroga watu akili ama inasema kweli. Tuliporuka kwa Biblia, Biblia Yesu mwenyewe akatueleza hawataniua mimi, wataua mfano wangu. Wapi? 3:13 Yohana. Hiyo ni elimu ya hali ya juu.
wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni.
Aha.
Ama 14.
3:14.
Na kama vile Musa
Sikiliza vizuri kaka, kama wewe ni msomi hapo katika hilo andiko kuna somo kubwa sana. Kama vile Musa,
alivyomwinua yule nyoka jangwani.
mpe maiki kwanza. Andiko linasema kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani. Wewe unajua habari za Musa na nyoka?
Mimi najua habari kidogo.
Musa alipokuwa jangwani aliinua nyoka wa ukweli ama ilikuwa nyoka duplicate?
Kwa upande wangu alinua nyoka wa upeli.
Mpe huyo maiki msomaji. Reference, angalia Musa jangwani aliinua nyoka gani?
Unaweza kumbuka mwalimu?
Sikumbuki, weka, chukua Biblia uangalie reference.
18.
Uliweka vitabu zote sokoni.
Zingine
Biblia ya King James Version huwa ni muhimu sana ikiwa juu ya meza. Hiyo Bible Society hiyo ya Kenya na Tanzania hiyo iko sawa, lakini haina reference.
ni msomaji huyu mwingine umesahau.
Nataka bakola huyu msomaji na ako na macho nne alafu anasahau.
Sana. Reference ya 3:13.
3:14 reference inatupeleka Hesabu 23 ngapi? 6
Ngoja mwalimu. 3:13 14.
14.
Hesabu 21:8.
21:8. Tuangalie Musa aliinua nyoka ya kweli ama ilikuwa ni duplicate? Kwanza tukishamuelewa Musa tutamuelewa Yesu.
21:8. Bwana akamwambia Musa,
Sikiliza, Mungu akamwambia Musa
jifanyie nyoka ya shaba,
ati
Nyoka ya shaba
Huyo anajua nyoka ya shaba, yaani jifanyie, tengeneza nyoka ya shaba ya silva. Teremka chini,
ukaiweke juu ya mti,
mpe. Kumbe Musa ile nyoka aliweka sio nyoka halisi, bali ni nyoka ya nini?
Nyoka ya mfano
Ya mfano. Mpe. Sasa turudi katika kitabu cha Yohana 3:14 tuelewe andiko.
na kama vile Musa
Na kama vile Musa
alivyomwinua yule nyoka jangwani,
alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu mpe.
vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
The same same. Kama vile Musa aliinua nyoka jangwani, hivyo hivyo Yesu atafanya nini?
hatainuliwa.
Na tumeona kumbe Musa aliinua mfano wa nini?
Mfano wa nyoka
Kumbe Yesu atakayeinuliwa sio Yesu halisi, bali ni mfano wa nani?
ni mfano wa Yesu. Lakini
Takbir! Lakini ndio inafanya makanisa yanakuwa
kaka, nataka nikwambie hivi, kwa sababu ya muda, sina muda,
Mimi najua saa hii muda unakwisha.
muda si muda, lakini
Saa hii unakosa muda sana ukijua ukweli.
nataka nikwambie hivi, vile sasa muda si muda, mimi nataka kutoka. Nataka nikwambie ya kwamba hata ukiwa Muislamu, mimi nikiwa Mkristo, sisi sote kitu moja, sisi tunaabudu Mungu moja. Hakuna kusema kama Muislamu ndiye hadi dini ya kweli katika dunia hii.
Andiko ya hayo maneno umesema.
Katika andiko, nataka ile andiko baadaye nimesahau, lakini nitakuletea.
Acha nikukumbushe. Takbir! Msomaji amesahau andiko. Wewe kabla uende sikiliza na kukumbusha andiko 22:29, sikiliza ukienda.
Aya 22:9 Mathayo 22.
Aha. Anaingia mwingine. Takbir! Waislamu wangapi wanasema huu muhadhara uendelee?
Aya kijana, nenda tu kae pale kijana, nenda ukae.
Wangapi wanasema tuendelee?
Hebu chukua yetu, alafu achilia kanzu.
Achia kwanza isubiri, au sio? Maana saa hii inaonekana ndio wanaanza kuingia. Anatoka huyu anaingia huyu, anatoka huyu anaingia huyu. Mimi naona Suleimani tukae hapa kwanza, au sio? Kwanza tumalizie hapa, tukiwakosa hawa jamaa ndio twende Wajir, au sio? Lakini kama wanakuja tuwafikishie ujumbe hao. Hebu mpatie brother huyu mgeni. Brother, habari gani?
Nzuri sana ndugu yangu.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Jabri. Jabri.
Sabini. Kwani Muislamu?
Kiswahili kinakutatiza ndugu yangu?
Kwani wewe Muislamu?
Eh?
Wewe Muislamu?
Mimi ni Mkristo halisi.
Ah. Wewe ni Mkristo halisi. Umekuja na yapi? Unalo swali ama umekuja kusilimu?
Sikiza ndugu yangu.
Na kusikiza.
Nimekuwa hapa nikikusikiza kile chochote ambacho ulikuwa unaongea hapa.
Ndio.
Shafahamu?
Naam.
Na sikuwa na mengi sana.
Ndio.
Lakini katika upande wa kusomesha hii dini ya Kiislamu, nyinyi mnasomesha vile ambavyo inaenda kile kitabu vile ambavyo kinasoma, na ambao hiyo haiko sawa.
Ndio. Ndio.
Ndio sababu, sikiza ndugu yangu, ndio sababu huyu mwenzetu hapa alikuwa hapo, alikuwa anamuuliza maswali, alikuwa inamtatiza kwa sababu kile ambacho alikuwa anafundishwa kutoka kwa kanisa na kile ambacho unamwambia hapa kiko tofauti sana.
Ah. Na kusikiza brother. Sio hicho anasoma. Ukweli.
Shona ndugu yangu.
Ndio.
Eh?
Nimeona.
Sasa mwingine ndio huyu ambaye amekuja hapa tena, ambaye naye sasa Kiswahili kilikuwa kinamsumbua, lakini sasa wewe ulikuwa unamuuliza maswali ambayo yako na matatizo makubwa sana, ambayo ulikuwa unampa kibarua kigumu sana.
Na mimi nashukuru wewe umekuja usubiriwi na Kiswahili unakijua.
Ndio Kiswahili basi ndio nimezaliwa nacho sasa.
Haya, mimi Kiswahili yangu ni ya pale pale hapa hapa. Hebu nione kama utanifunza.
Sasa ndugu yangu, nimekuja hapa kwa ulikuwa unasema ya kwamba Waislamu wanapoingia msikiti wanaambiwa wavue viatu.
Nani mimi?
Ndugu yangu, sikiza ndugu yangu bwana, nifahamu kile ambacho nakiongea.
Mimi sikufundisha hilo. Wewe ongea, lakini usinisikizie kasema mimi. Maana katika sheria ya Uislamu kutoa viatu sio sheria ndani ya Uislamu.
Nani kasoma andiko hilo?
Subiri kwanza. Hebu nisikilize vizuri brother. Kutoa viatu ukiingia msikitini hiyo sio amri.
Unaweza kuingia na viatu vikiwa safi. Hiyo hujawahi jua? Hao watu mimi wananishangazaga.
Ni wangapi ambao waliingia na viatu vyao?
Kwa vipi Muhammad kaingia nayo? Huyu ni wa wapi?
Sasa kwa nini sasa hivi unasema watu wavue viatu kwa msikiti? Unajua viatu viko safi.
Mpe huyo. Kwa nini nasema hivyo?
Kwa nini msikiti kama msioshe viatu?
Mpe huyo maiki. Msomaji, mimi sisemi Waislamu wallahi hata awe ulamaa gani hapa, sio katika sheria, sio sheria katika Uislamu ama amri kuvua viatu.
Mwalimu,
Unaweza kusali na viatu maadamu ziko safi. Hilo wengi hawajui. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali na viatu, lakini swali ni viatu za aina gani? Sio kama saa hii mimi nimepitia huku nimekanyaga mavi ya ng'ombe, nimekanyaga mavi ya kuku, nimekanyaga ya watu ile ya fly ni toilet, ati alafu niende niingie msikitini hivyo. Hata saa hii kuna Waislamu usali na viatu. Kwani ndugu zetu wa tablighi si wanavaa ile kiatu ya gozi? Si wanasali nayo? Hiyo sio kiatu, hiyo ni kiatu. Kiatu ya gozi wanasali nayo ndugu zetu wa tablighi. So hapo hakuna hoja. Sasa swali tuuliza, hoja iko hapa. Nyinyi wa Kristo mnasali msikiti kanisani na viatu, kwa nini hamtoi viatu? Na Biblia yenu ndio inafundisha kutoa viatu kutoka 3:5.
Kutoka 3:5. Mwingine anasema si kiatu ni madhambi. Mwingine huko nasikia anasema si kiatu ni madhambi.
Ndivyo hivyo, unajua. Hebu soma hilo andiko. Wanatafsiri hili andiko vile wanataka wengine.
3:3:5.
Alafu huyu brother mzuri anajua Kiswahili mzuri amekuja late hour. Wakati tuna adhani naenda kuadhiniwa twende msikitini. Si ukuje kesho mapema tuangalie hii maneno. Teremka chini.
Naye akasema, usikaribie hapa,
Naye akasema, Musa anaambiwa na Mungu, usikaribie hapa.
vua viatu vyako miguuni mwako,
Musa, vua viatu vyako, sio madhambi, viatu vyako miguuni mwako,
maana mahala hapo unaposimama
maana mahala hapo unaposimama Musa.
ni nchi takatifu.
Hiyo ni Qur'ani.
Mwalimu, ni Biblia.
Hebu mpatie tuambie kwa nini anaingia na viatu kanisani.
Naja kwako sasa. Unajua katika maandiko yote alikuwa anaandikwa hapa katika hizi Qur'ani pamoja na Biblia, wengi sana hata Isa wakati alikuwa anafundisha watu wake, alikuwa anafundisha watu wake na mafumbo.
Ndio.
Halafu unajifungua wewe mwenyewe upate mwelekeo mzuri.
Ukweli.
Sawa ndugu yangu?
Naona.
Ndio sasa wakati ule Musa alipoambiwa vua viatu miguuni pako, njia njema ambayo ilikuwa ni ya viatu ilikuwa ni kutawadha.
Ala,
Unasikia? Ilikuwa si viatu vile ulikuwa unamaanisha.
Aya, sio viatu.
Yeah.
Nini?
Wakati unapoingia msikitini unaambiwa utoe dhambi zako zote. Sasa hii ukifika pale mayeboyebo umeanzika nje, unaingia ndani. Dhambi kibao.
So hivi
Tawadha, ukiri makosa yako yale ulikuwa unayafanya nje, ndio uingie kwa msikiti uswali.
so brother, nimekuelewa.
Mwenyezi Mungu anakukubali.
Brother, nimekuelewa. Kumbe Musa alikuwa anaambiwa avue madhambi zake.
Ushaifahamu ndugu yangu? Dhambi zake azivue, kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko sawa dunia hii.
Mpe huyo maiki. Haya, mpe. Msemaji, hivi Roho Mtakatifu anajua dhambi na viatu?
Mwalimu anajua sana.
Hebu tuone, hebu rudia andiko tusikie kama Musa anavua dhambi. Dhambi zinakuwa kwa miguu. Waislamu, kuna dhambi zinakaa kwa miguu. Hizo ni dhambi gani hizo za miguu? Unasikia hawa mabrother?
Musa akasema,
Dhambi za miguu. Kuna wengine wanasema unajua Musa alipoambiwa avue viatu vilikuwa viatu vya rohoni. Sasa hizi za rohoni zinauzwa wapi tukanunue? Na ulisikia wapi roho inavaa viatu? Soma andiko.
nitageuka sasa nione maono hayo makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Ndio. Ndio.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame,
Sikiliza Mungu. Mungu akafanya nini?
Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema.
Mungu akamwita Musa kutoka katikati ya kile kijiti akasema,
Mungu anamwita Musa, Musa, Musa.
Musa, Musa.
Akasema mimi hapa.
Musa akamwambia Mungu, mimi hapa.
Naye Anasema usikaribie hapa,
Naye Mungu akamwambia Musa, Musa, usikaribie hapa.
vua viatu vyako kwenye dhambi zako.
Wewe soma vile imeandikwa.
Maana inasema vua viatu vyako miguuni mwako,
Wapi? Yaani Mungu hajui dhambi na viatu. Anamwambia vua viatu vyako wapi?
miguuni mwako.
Brother, kwa ajili ya adhana, mimi napenda uje kesho saa 10 utueleze dhambi zinakaanga kwa miguu. Ukija utuoneshe. Kesho Jumamosi shule imefungwa saa 9:30 tunaanza mkutano. Tusemeni inshallah tuko pamoja Waislamu. Mkuje kesho na mtangazia hata ndugu zetu wa Kristo wengine. Na brother, tunakukaribisha sana. Haya, labana takabal mina ila anta samiu alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim.
Amen.
Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar.
Amen.
Tunamuombea ndugu yetu hapa, Mungu amuoneshe haki kuwa ni haki na akaweza kufuata, na amuoneshe batili kuwa ni batili na brother akaweza kuepuka. Kama brother ako na mke mmoja, Mungu ampe mke wa pili. Kama brother ako na wake wawili, Mungu ampe watatu. Kama ako na watatu, awe na wanne, awe Muislamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Tupataneni kesho, na tunaomba kanzu vijana, kesho mtuletee kanzu hapa, hii kwa ajili ya watu ambao wanasilimu silimu inshallah. Inshallah. Na usilete ile imelaluka. Ukileta kanzu unaleta kanzu nzuri. Mtume anasema tutoe kile tunapenda sana, usitoe kitu ambayo imelaluka laluka ndio unaleta hapa.